Karibu msikilizaji wa Radio Habari Njema katika maisha ya mtakatifu wa siku. Leo ikiwa ni Disemba 18 mwaka 2024. Nikualike kwa hivi sasa kwa ajili ya kujua ni mtakatifu nani katika siku hii ya leo ambaye tunamzungumzia. Leo tunamzungumzia Mtakatifu Winibaldi Abati, ambapo Winibaldi Abati alizaliwa mwaka 702 nchini Uingereza. Winibaldi na kaka yake Wilibaldi na dada yake Walburga na baba yao Richard ni watakatifu. Richard alikuwa mfalme wa Uingereza akiwa na miaka 20. Winibaldi pamoja na mdogo wake Wilibaldi walisafiri pamoja na baba yao kwenda kuhiji nchi takatifu. Walipokuwa wanaelekea Luka karibu kufika Roma, Wilibaldi aliugua na kufariki dunia. Winibaldi aliendelea na safari pamoja na baba yake hadi nchi takatifu. Wakati wa kurudi, Winibaldi alibaki Roma ambako alianza kujifunza teolojia na Biblia kwa muda wa miaka 7. Ndipo aliporudi nyumbani Uingereza. Kule Uingereza alitumia elimu yake kuwavuta vijana wengi wajiunge naye katika nia yake ya kutaka kuwa mtawa. Winibaldi alirudi Roma tena pamoja na vijana wenzake na akaingia utawa wa Mtakatifu Benedikto katika monasteri ya Monte Cassino. Mwaka 939 Mtakatifu Bonifasi aliyekuwa Mwingereza na misionari nchini Ujerumani alipofika Roma kumtembelea Papa, alimkuta Winibaldi katika monasteri ya Monte Cassino, akamwomba afuatane naye awe misionari kule Ujerumani. Wakati huo mdogo wake Winibaldi alipadrishwa na kuwa misionari nchini Ujerumani na kuteuliwa kuwa askofu huko. Pia kwamba dada yake Walburga, yeye naye alikuwa ametoka Uingereza akawa mtawa nchini Ujerumani. Basi Winibaldi alikubali na wote wawili, Bonifasi na Wilibaldi, wakaelekea Ujerumani. Mwaka 740 Winibaldi akapadrishwa kule Turingia na baadaye akateuliwa kuwa abate wa monasteri mbili za Heidenheim ambayo yeye na dada yake Walburga walianzisha. Hivyo monasteri ya pili baadaye ikawa konventi ya masista. Baadaye Winibaldi alikabidhiwa parokia 7, kila moja yenye eneo kubwa. Kazi hiyo ilikuwa ngumu kiasi cha kutosha, hasa kwa kuwa wapagani wa makabila mengine mara kwa mara waliishambulia kazi yake, wakibomoa makanisa na kuwaua Wakristo. Hata hivyo, aliendelea na kazi yake kwa moyo wake wote. Ndipo ndugu yake alimwomba amsaidie kujenga monasteri kwa ajili ya wanaume, na alimwomba dada yake amsaidie kuanzisha monasteri ya masista. Akiwa abati, aliendelea na safari za kitume ili kuwahubiria watu wengi habari njema ya wokovu. Jambo alilosisitiza sana katika mafundisho yake ni udumuivu katika sala, kutokana na juhudi yake thabiti ya kufanya watu wasihi waishi Kristo, wawe na maadili mazuri na kuachana kabisa na kila mazoea mabaya ya kushindana na amri za Mungu. Abati Winibaldi zaidi ya mara moja alitishiwa kuuawa na wapagani kwa sababu aliwaongoa wapagani wengi na kubadili mila na desturi zao. Ingawa afya yake ilikuwa si nzuri sana, lakini aliendelea kujitoa bila kujihurumia wala kulegea kuhudumia watu, na hivyo mafundisho yake yalienea mahali pengi. Alikuwa misionari jasiri ambaye matendo yake yaliwaangazia watu wa Ujerumani aliyowahudumia wakamjua na kumtukuza Mungu. Alifariki dunia tarehe 18 mwezi Disemba mwaka 761. Tafakari. Pamoja na mateso mengi waliokumbana nayo, watakatifu hawakulalamika kamwe. Ni tafakari ambayo inapatikana katika kitabu cha Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Hivi ndivyo ambavyo tunafikia tamati, msikilizaji wa Radio Habari Njema, katika kuangazia maisha ya mtakatifu wa siku leo, ikiwa ni Disemba 18 mwaka 2024, na tulikuwa tukiangazia maisha ya Mtakatifu Winibaldi Abati. Asante, naendelea kufuatilia zaidi na zaidi kwa mengi zaidi kutoka Radio Habari Njema.